Alikuwa na fomu. Wamekuja hapa fomu imewakataa.
Nitashika hivi.
Hawana uzoefu wote na klabu kubwa ambazo labda wamekuja kucheza kama Simba.
Naweza. Unanidharau eh?
Ukimtizama mtu kama Feitoto, mtu kama labda Mabululu, sawa. Ni majina mawili wachezaji ambao wameshiba kila kona, wana fomu bora lakini wana profile kubwa. Kwa hiyo ni msimu ambao unafanya usajili ambao kwa lengo moja tu, sio ujenge timu, kwa lengo la kujenga kikosi kinachokuja kushindana. Ndio target ya msimu huu. Na baada ya hapo sasa management ya Simba nao wajitathmini kwamba season nani, mwisho wa msimu tumeona viongozi kila mtu anapita njia yake, huyu akienda kule, huyu anaenda kule. Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye yuko karibu na timu zaidi ya msemaji. Sasa msemaji hawezi kuambia wachezaji bwana kuna milioni 100 hapa mkishinda. Yeye ataambiwa na shindeni, sisi tukaongee mtandaoni. Wenzao wanatiwa hela, wanatiwa maneno. Kwa viongozi nao inabidi wawe Twitch. Yaani hawa wajumbe upande wa wanachama na wajumbe upande wa tajiri kuongea lugha moja, na tajiri na mwenyekiti wa wanachama kuongea lugha moja. Kwa sababu mimi siamini kwamba labda kama nchi hii kuna boss wa kumzidi Mo kwenye mpira. Kama Mo anaamua kuwekeza kwenye mpira, hakuna boss atakayemzidi Mo kwenye mpira. Kinachotokea kwamba Mo anajaribu kusikilizia wenzake. Mangungu anasema nini? Issa Masudi anasema nini? Huyu anasema nini? Matokeo tunamaliza msimu hatuna kitu.
Shabani, kabla ya kuelekea katika tetesi za usajili, tumalize na hili. Hivi sasa kila ukimsikiliza shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba anazungumza lugha tofauti na mwenzie. Kuna wale ambao wanaamini Simba haikufanikiwa katika pichi kutokana na wachezaji kutokuwa na quality iliyokuwa bora kulikoni kwa Young Africans pamoja ambao Young Africans ambao mnashindana nao katika ushindani uliokuwa mkubwa. Lakini wengine wanaamini viongozi wenu hawakufanya vizuri katika masuala ya nje ya uwanja mkapigwa gap. Wewe unaamini katika lipi ambao wanaanza kuonyoshea vidole labda mwenyekiti aweze kuachia madaraka?
Binafsi sio hoja dhaifu, ni hoja ambayo pia ina mashiko. Kuhusu mwenyekiti kuachia madaraka tutaligusia mwishoni. Lakini moja ya kitu ambacho tumeachwa na wapinzani wetu season hii kwamba ile fomu ama performance ya timu yao wao wamekuwa wanatengeneza kadri siku zinavyokwenda. Wakiona timu imeshuka, viongozi wapo karibu na wachezaji, wanaambizana shida ni nini, mwisho wa siku timu inapanda tena fomu. Klabu ya Simba tumekuwa tukiishi kama yatima, kwamba ukisusu naambiwa susa tuende kazi. Lakini nafikiri pia season hii mishahara pia wachezaji kwenye hii miezi ya mwishoni ilikuwa akipewa baadhi wanasubirishwa. Kwa hiyo ni msimu ambao nje ya pitch hatukuwa bora hata kidogo. Viongozi wameshindwa kuplay part yao vizuri kwa sababu ya kitu kimoja. Hata mechi ya mwisho, mechi unaenda kuamua ubingwa, unaenda na motisha gani kwenye game? Mechi unacheza dhidi ya Yanga, timu ambayo kwanza ni mpinzani wako mkubwa, lakini cha pili quality ipo juu. Unakwenda vipi kucheza naye? Wakati yeye mezani kuna milioni 900 pale. Nyie mnaendaje pale? Kwa akili ya kawaida, yani kwamba wewe labda Duke Abuya na Ngoma, nani mchezaji mzuri? Wewe ni kwamba si mtu wa football. Hapo una Duke, hapo una Ngoma, nani kiungo bora hapo?
Unaongoza na
Una Mudathiri yao na Ngoma, nani bora?
Fabrice ana experience kubwa.
Yaani at least labda ukija kwa Aucho ndio utasema yes. Hawa ni wachezaji ambao walitengenezwa kufanya vile walifanya msimu huu. Maeneo mengi Yanga wana wachezaji wa kawaida, lakini viongozi wapo karibu na timu. Kwa muda wote mchezaji anawaza vitu viwili. Kwanza, kiongozi ananipa kila kitu kwa wakati, lakini kiongozi pia ni mshikaji wangu. Kwa hiyo nikifanya vibaya maana yake nitamwangusha huyu mshikaji wangu. Sawa. Lakini nikifanya vibaya pia kuna mashabiki wanafanya wananitazama mimi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wale walifanikiwa, lakini viongozi wa Simba kila mtu yuko busy na mambo yake. Mo yuko Dubai. Mangungu uwanjani haendi, mazoezini haendi. Akienda uwanjani anakaa juu kule ashatulia pale.
Ndio.
Game ikiisha nje kwenye gari yake anawasha gari anaondoka. Wapi mchezaji atakuja atajali kuhusu wewe? Inafikia tu mchezaji anakuwa anaangalia mshahara wake. Leo tarehe 25 asubiri mshahara uingie.
Ndio.
Kwa kuhusu kutupiga gap, wananchi wamefanikiwa msimu huu. Tulikuwa na fomu ambayo viongozi waliwekeza nguvu kwenye michuano ya kimataifa. Yeye tuliwaza kule tukasahau hapa. Yaani una shida na milioni unadharau laki. Baadaye umekosa milioni laki pia umeikosa.
Ndio.
Ndio ambacho Simba kimetokea msimu huu, tuliwekeza nguvu kwenye michuano ya kimataifa tukasahau ndani.
Wale wenzetu kwenye swala la management, mimi mara nyingi huwaga nasema kwamba yule rais wao na makamu, japo ana maneno ya ovyo ambayo sio sio maneno ya professional, ila kwenye kujenga timu yao wao kama wao wanapambana sana wale jamaa.
Young Africans wanawatesa.
Sisi hawatutesi ila wanatufunga.
Wanawanyanyasa kimpira.
Wanatufunga ila hawatunyanyasi sisi. Kwani sisi tukikula tunawapiga?
Hamna furaha misimu minne mfululizo dhidi ya Young Africans.
Sio dhidi ya Young Africa, kwa sababu msimu huu kachukua alama 6 kwangu mimi tu yani. Kanipiga nje ndani, sawa.
Amekugeuza ndani nje.
Lakini kachukua bingwa kwa tofauti pointi ngapi?
Tofauti ya alama.
Tofauti ya alama 4, sawa. Kama ningempiga Azam FC, nikampiga Coastal Union, nikampiga na Fountain Gate, angechukua ule ubingwa. Yaani kuna kitu kimoja kwamba ambacho Sir Alex Ferguson alikuwa nacho. Jenga timu kwa ajili ya kufunga hizi timu ndogo. Alafu likija swala la hizi timu kubwa, utaangalia utapata sare ama utashinda. Lakini tengeneza pawa kubwa kuwapiga wadogo, sababu wadogo ndo wengi. Yanga ni mmoja, lakini wakina Coast ni wengi. Kanipiga nje ndani, lakini kaniacha kwa alama 4. Kwa kuna sehemu pia kafanya kapoteza alama. Tunakubali ndani ya misimu minne wamefanikiwa au hawajafanikiwa chochote. Lakini tutakwenda kujipanga tuone msimu ujao tunaibuka na jambo lipi. Ila kuhusu ku appreciate, nafikiri kwenye michuano ndani mimi siwezi kumappreciate Yanga hata siku moja, kwa sababu kabla ya msimu huu alishafanya hivi mara 30. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Simba na Yanga kwenye ubingwa wa ndani ni kawaida. Lakini ambacho tunajilaumu sisi tumekosa ubingwa ndani ya misimu minne, ndo kitu ambacho tunachowaza sisi. Yanga Afrika alikosa ubingwa ndani ya misimu minne. Wakamtoa Mshindo Msolla kaa pembeni, kaja kiongozi mwingine, watu wanaondoka. Kwa watu ukimwona mtu anasema Mangungu ajiuzuru, sio kama anakosea wala sio kwa ubaya. Ndani ya misimu minne kiongozi mshafanya kuleta mafanikio. Yaani sio lazima usukumwe wewe. Yaani kwa heshima tunamwona palipofikia mimi nakaa pembeni nipishe mawazo mapya. Mafanikio ya kiongozi ni mataji kwenye football. Mangungu anachukua klabu ya Simba ni bingwa wa shirikisho, ni bingwa wa ligi kuu. Sawa. Lakini toka amechukua Mangungu timu mpaka sasa mwana mwaka wa 4 na kina Asha Baraka, Simba hajatoa taji lolote kubwa zaidi ya Ngao Hisani. Umeelewa? Kwa kabla ya kuambia bwana nyewe kaeni pembeni, yani wale wenyewe ilibidi waamue. Kama tumechukua timu inatoa mataji na tumekaa miaka mingi timu inatoa mataji, maana yake sisi ndo tatizo. Bosi ni yule yule mmoja, hajabadilika bosi.
Tajiri ni yule yule.
Tajiri wanachama pia ni wale wale, mashabiki pia ni wale wale. Kwa hiyo kinachotofauti kwamba labda ni uongozi wao na wachezaji ambao wanafanya nini?
Wana wale.
Wanakuja. Kwa hiyo yeye anatakiwa aamue kwa kigezo hichi, nimeshindwa kuipa Simba mafanikio na sio wana Simba hawanitaki, hapana. Yaani udhani anatakiwa yeye itoe kama mwenyekiti wa klabu. Yes, mwanachama mwenzetu. Kwa sababu akijiuzuru leo bado tunaendelea kuwa naye kwenye vikao vyetu. Si mwanachama wa Simba? Kwani Kaduguda si mwanachama mpaka leo? Sasa kwa mwenyekiti wa Simba. Nani huyu Aveva si mwanachama wetu mpaka leo? Kwa hata yeye pia achie ngazi, lakini aamini kwamba sisi tunaendesha gurudumu moja.
Ni wamoja.
Ila kwa mantikio uongozi wa Mangungu umefeli, kwa sababu uongozi wa Mo ulishafanikiwa misimu minne, ushatupa taji.
Lakini mwenyekiti yeye mwenyewe hafahamu sababu za kuachia ngazi mpaka hivi sasa.
Si mafanikio, misimu minne umekosa mafanikio. Yaani ndani ya miaka minne unatawaliwa na timu moja. Sasa hiyo sio sababu hiyo.
Yeye haoni kama ni sababu.
Yeah? Misimu minne. Misimu minne hujaipa timu nani taji hata moja. Sasa hiyo sio sababu hiyo.
Kwa uongozi wake ni failure.
Uongozi wake umefeli. Yaani kwa kigezo hicho tu tunajua kinachomsumbua.